Kabla hatujaichambua episode hii ya pili ya Ndoa Yangu ili kuweza kuifocus next episode, kwa maana episode ya tatu, nimepata mashaka na wasiwasi mkubwa kwa sababu kuna hii scene ya mwisho tulimuona Jordan akiwa anaingia ndani na shangazi Kaja, even tukamuona baba yake na Mary akiwa anazama ndani, halafu ndani kukawa na mama yake na Jordan pamoja na Maya. Sasa series imeanza, hiki kipande hatujakiona kilikuwa kina maana gani? Binafsi nikasema labda inawezekana kilikosewa kuwekwa, kitakuja ku happen kwa next episode, kwa maana episode ya tatu, whatever. Hebu naombeni mnisaidie, labda kulikuwa kuna maana ambayo mimi sikuweza kuielewa. Unaweza ukanifundisha kwamba Timothy, pale yawezekana maana ambayo ilikuwepo ni hii na hii na hii. Mimi sijaelewa connectivity kwa sababu episode ya pili imeanza na hatujakiona hiki kipande, au nakosea? Perfect. Tukija leo bana, Mary na Kelvin kwa staili ambayo walikuwa wakizungumza, then ukija kuunganisha na ujio wa baba yake na Mary, even bibi yake ambaye kwa sasa anamtem kama mama, kuna tabasamu ambalo mzee nimemwona nalo. Ili tabasamu inaonekana kuna kitu amevutiwa nacho. Je, amevutiwa na Kelvin kwa sababu hapendi kabisa kuona Mary anaolewa na Jordan. Halafu bibi yake anatamani sana kuona Mary anakuwa na furaha, si ndio? Sasa furaha ambayo mzee wa Mary kaionesha, hujathinki kitu, kuna roho ya mapenzi mazuri ambayo inaenda kuzaliwa kati ya Kelvin na Mary. Shaka yetu ni mama yake na Kelvin hawezi kumuua tena huyu binti. Rifaa, kuna statement moja au sentensi moja ambayo baba yake na Mary aliweza kuiongea wakiwa hospitali. Alimuuliza bibi, hivi kwa nini Mary asije kuangukia ama kuzimia hospitalini ila akazimia ofisini? Hii ina maana kubwa sana, nitakwambia hapo mbele. Karibu Kibox Media, I'm Timothy, mwandishi wa habari na mchambuzi wa masuala mbalimbali ikiwemo filamu. Make sure una like video hii kisha unafanya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, take a break kisha nikupitisha kwenye concepts nne ambazo zimeshiba katika kuichambua hii series ya Ndoa Yangu mwanzo mwisho. Haya maneno ambayo Mary ameambiwa na Kelvin, nina hakika usiku wake wa leo utakuwa ni usiku wenye furaha ambao utazalisha mgogoro mkubwa sana, kwa sababu Jordan ameshaambiwa na mama yake ole asimuoe Mary, hatamtambua kama ni mwanaye, si ndio? Sasa Mary ameshampata mwanaume ambaye huenda ndiye mtu atakayetuliza nafsi yake ikae sawa, upendo wa moyo wake ukae sawa, roho ikae kwatu. Na muda huo kama ataondoka hapa na hizo hisia, maana yake ataenda nyumbani na kuanza kumfikiria Kelvin, kwa maana ya Mary. Sasa hali inakuja kwa upande wa Jordan, atakapohitaji kuanza kuyarudisha mapenzi kwa Mary, Mary anakuwa pending, ampende nani kati ya Jordan ama nani ama Kelvin? Sijui kama umenipata hapo. Yes. Na katika hili kuna pande mbili ambazo zinapingana. Bibi yake na Mary anatamani kumwona mtoto anapata furaha even kwa kile ambacho anakitaka, kwa maana ya kwamba Mary hata kama ataolewa na mwanaume mwingine, cha msingi aipate furaha alionayo. Halafu upande wa baba yake na Mary hataki kabisa aweze kuolewa na nani? Na Jordan. Je, ni yupi atakuwa sahihi kati ya hawa watu wawili, yani Kelvin au Jordan? Na huoni kama kuna vita? Baba wa Mary atakubali Mary aweze kuolewa na Kelvin. Haya, vipi kuhusu mama yake na Jordan, itakuwaje? Patamu hapo. Wakati huo sasa, tukija kwenye concept ya dada yake na Mary pamoja na rafiki yake ambaye ni Maya, walikuwa wakizungumza kwamba kuna binti mgeni atakayealikwa kwenye hafla fupi ambayo itafanyika hapo nyumbani, na walitegemea kwamba huyo binti atakapomuona Jordan anaweza akampenda, na ndiyo ikawa sababu ya kuweza kumwoa. Sasa je, kwa kauli ambayo mama mzazi wa Jordan ameweza kuizungumza mbele ya mwanaye kwamba asipomwoa Mary asije akatambua kwamba yeye ni mama yake. Je, swali linakuja, huyo binti ambaye amealikwa atakuja kwa mgongo wa nani? Na kama Jordan haipo tayari kumwoa Mary, je, atakubali Kuwa nje ama mbali na upande wa mama, yani kumkataa mama yake, hii ni ngumu sana. Yani Jordan analazimishwa kitu ambacho hapo baadaye kinakuja kutengeneza mkanganyiko mkubwa sana. Mary anaweza kuja kuchukiwa na mama yake na Jordan pasipo kutarajia, kwa sababu amesha move on, na kumove on kwake kunaanza hapa ambapo amekutana na Kelvin na kumpea maneno mazuri laini yanayomjenga na kumboresha kwenye misingi ya upendo smart sana. Then tukija kwenye ile swali ambalo nilikuuliza, tulisikia baba yake na Mary anamwambia bibi, kwa nini Mary asiweze kuzimia akiwa hospitali bali azimie akiwa kazini? Hofu na mashaka ambayo mimi niliyapata kuhusu hili swali, huenda mzee alikuwa na hisia mbaya na mazingira ya ofisi, na hapa nika focus back nikasema inawezekana mama yake na Kelvin kwa sababu ni mchawi anafahamu na kuelewa kile ambacho kinaendelea kwa upande wa Kelvin ofisini. Mziki unakuja pale ambapo Kelvin akampenda Mary, halafu akaenda kumtambulisha kwa mama, then ikatokea situation huyu Mary akauawa tena kwa mara nyingine na muuaji asijulikane. Mdogo mtu anaweza kuvumilia tena hilo jambo, kwa sababu kwa mauaji ambayo yanafanyika huenda mama ana dhumuni na lengo kubwa sana katika hayo mauaji, na mpaka sasa hatujui anaua kwa sababu zipi. Hili ni jambo ambalo linaumiza sana akili. Anyway, unaweza ukadrop comment yako tukajadili kwa pamoja ni mkakati upi ambao mama yake na Kelvin ameupanga juu ya mauaji ambayo anayafanya. Nje na kwamba mimi nilisema inawezekana anafanya vile kwa sababu kuna binti ambaye anatamani aweze kuolewa na Kelvin. Sasa kama hiyo ni moja, je, 2 mpaka 10 itakuwa ni nini? Nadhani mpaka hapa tumeweza kuelewa vizuri namna ambavyo series inakwenda katika mtindo mzuri ambao unajenga hisia kwa mashabiki. Sasa ambacho nimekipenda ni pale ambapo Kelvin alikuwa akizungumza na Mary kwa maneno matamu. Unajua kuna wakati mwanamke unaweza ukakutana na mtu ambaye sio sahihi kwa mazingira hata ya mazungumzo, ukajua kwamba huyu ni sahihi na huyu sio sahihi. Japokuwa wanaume tuna soft words ambazo huwa zina convince wanawake, lakini kwa maneno ya Kelvin anaonyesha dhamira ya ndani, kwa sababu hivi karibuni ameondokewa na mke wake ambaye alikuwa na mtoto tumboni, si ndivyo? So hii situation ya Kelvin kumfariji Mary na kuwa sawa nimeipenda sana, na nina hakika mapenzi lazima yatazaliwa. Lakini pia contradictions ama migogoro iliyopo kati ya baba wa Mary pamoja na bibi, then baba wa Mary pamoja na familia ya Mary, sidhani kama inaweza kufikia tamati kwa sababu nimeshakuchambulia. Hebu nipatie maoni yako. Unadhani Mary anapaswa kuolewa na Kelvin au asiolewe naye kuepusha umauti utakaomkuta baada ya mama kufahamu hilo jambo? Mimi kwa leo niishie hapa. Timothy, sina la ziada kabisa. Make sure na like video hii, kisha unafanya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Bye.